Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Bana Maki Yanga, mambo vipi?
Safi kwema. Alo.
Eh?
Alo.
Unampigia nani?
Habari yako?
Ah, Maki.
Unaongea na Mudathir haya basi.
Maki.
Niambie ndugu yangu.
Hiyo simu inaenda wapi?
Matokeo umeyapata hujapata?
Eh?
Sasa wewe mimi kwamba niambie umepata matokeo hujapata? Umepata eh? Sawa. Kwa maana kama unavyoona ndugu zangu, kweli. Ndio niko hapa. Asante sana. Asante sana.
Maki, simu ulikuwa unapiga wapi? Zanzibar? Au ulikuwa unaipiga kwa Musonda?
Umeona kazi?
Eh.
Umeona hii?
Eh.
Huwezi kupiga simu huku. Lazima upige Zanzibar.
Bana we.
Mambo ya Kizanzibari.
Kwa hiyo ulikuja ukiamini kwamba leo Mudathir Yahya Abasi ataingia nyavuni.
Kwanza kwa sababu nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Ayawayawi sasa amekuwa. Unajua mtaani tulikuwa tunasemwa kwamba je, tutafikisha idadi ya magoli au matano au manne au matatu? Tukasema tutafikisha sababu uhaba kikosi tulichokuwa nacho. Mechi ya kwanza tulicheza nao nyumbani kwao. Bahati mbaya ameona Gimba, bahati mbaya ilitokea tu mistake. Golikipa sijui alikuwa nani, sijamjua alikuwa nani?
Metacha Mnata Boniface.
Nani?
Metacha Mnata.
Kana timu gani?
Haumjui Metacha? Anakia Yanga. Yanga.
Tukafunga goli ngapi?
Tatu.
Tukafunga goli tatu.
Eh.
Sawa. Alikuwa Metacha, tukafunga goli tatu.
Eh.
Leo hii tuna Diarra, professional player. Yaani anapunguza goli, anapunguza movement zote. Hii imeonyesha ishara kwamba uwezo tunao na nia tunao. Kama alifunga kwao na sisi kwetu sisi tumekuja kulipiza. Goli tatu huko tukamtingimisha nne. Nne hii wajiandae Al Ahly mechi ya mwisho. Hatuna mengi ya kuzungumza mengi.
Ni kama vile inalipwa kisasi ni haki. Watunisia walikuja hapa wakalipwa kile ambacho walikuwa wanadaiwa na Young Africans. Lakini Waarabu tena kutoka Algeria wao pia wamefika hapa na wamelipwa kisasi kile ambacho kilikuwa kinalipwa na wana Young.
Zaidi ya cha wao na sisi kimezidi. Wao walikuwa tatu, sisi nne. Tumelipa kisasi. Kwa hiyo nisemaje? Mechi ya mwisho Al Ahly ajipange.
Unawaburudisha vipi wachezaji ambao wamekupa burudani wewe Maki Yanga?
Mimi nashukuru sana wachezaji wangu. Wamecheza mchezo mzuri na hamasa mzuri. Imetupa programu nzuri. Na maana hii baada ya mechi hii, sio hiyo amemaliza hapa. Tukamaliza kule mechi ya Al Ahly na Dar es Salaam Africans kule nyumbani kwao.
Mtoto mdogo yake mirefu
Toto mdogo wake mina epioyo. Toto mdogo wake mina epioyo.
Maki.
Ile michezo ya Champions Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi. Songea mengi kwa sababu tayari.